Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu unasikia sauti hii mahali kokote uliko, ikiwa uko kazini, uko shambani, uko nyumbani kwako, upo shuleni, na kuleta habari njema za Yesu Kristo aliyekuja kwa ajili ya maisha yako, alitolewa kwa ajili yako. Ni yule Bwana aliyewekwa msalabani kwa ajili yetu sisi sote, ulimwengu wote. Ngoja niombe kwa ajili yako ili nikusomee neno hili liweze kuwa baraka juu ya maisha yako na uweze kufungua wewe utakapoamini, maana Mungu anasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Na utakaposikia neno la Mungu masaa na majira hayo kokote uliko, Mungu akaguse maisha yako. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu uliye mkuu. Kuna wakati wakosea mambo mengi, lakini bado wewe ni mwema. Kuna wakati utendi mema, lakini bado wewe ni mwaminifu. Tunanyenyekea chini ya mkono wako jioni leo, Baba, ukadhihirike na kuonekana, ukatawale Bwana. Wewe ni Mungu, nituma neno ili kuwaponya, kuwatoa watu katika maangamizo yao. Neno lako Baba mchana masaa haya likawatoa katika maangamizo. Yule mama anayeumwa, huyo kijana ambaye amepoteza mwelekeo, huyu baba ambaye amepoteza mwelekeo, huyu mama ambaye amepoteza mwelekeo, Yesu kamrudishe katika njia yako na kaijue njia kweli, wewe sio ndio njia kweli na uzima. Hakuna mtu atakayejua kwa baba yako pasipokuwa njia yako wewe. Ukaguse watu wako na kuwaokoa. Okoa watu wako Baba, ni wengi waliopotea, wanatembea wamepoteza mwelekeo, lakini Mungu, wewe ni Mungu ambaye ni nuru ya ulimwengu. Baba, ukaangazia watu nuru yako na kazione baraka zako masaa na majira haya, kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, tunaomba tuamini, amen. Ndugu mpendwa, nakuletea habari za Mungu, habari za Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai wa Galilaya. Tunasoma kitabu cha Waebrania sura ya pili. Kitabu cha Waebrania sura ya pili, tunaanza na mstari wa kwanza. Kitabu cha Waebrania sura ya pili, tunaanza na mstari wa kwanza. Inasema, kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Namba mbili, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapata kupona tusipo ujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia, Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu na namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Ndugu yangu, nakukwambia kote uliko na kukupa neno hili mchana wa leo au jioni ya leo, tunapaswa kuiangalia yaliyonenwa, tunapaswa kuangalia yaliyosikiwa. Maneno mengi ya maneno ya Mungu juu ya maisha yetu, maneno mengi yameongelewa juu ya maisha yako ya kijana kokote uliko. Sikia neno la Mungu limehubiriwa juu ya maisha yako kokote uliko, lakini umefanya kuwa na shingo ngumu, umefanya kuwa watu wamekuwa na shingo ngumu, wameshindwa kuisikia kweli, wameshindwa kusikia kweli, wametenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona magonjwa yako ya mama usipojali wokovu mkuu namna hii? Utapataje kupona we baba usipojali wokovu mkuu namna hii? Utapataje kupona we kijana usipojali wokovu mkuu namna hii? Utapataje kupona we mama kokote uliko, una magonjwa, una kansa, una visukari, una mawazo mengi ndani ya yako, watu wanatembea na roho za uchungu, lakini utapataje kuepuka hizo roho usipojali wokovu mkuu ambao Mungu ameweka mbele yako jioni leo? Utapataje kwamba usipojali wokovu wa Mungu? Mungu ameleta wokovu kwa njia ya Yesu Kristo, lakini tumeshindwa kupokea, tumeshindwa kukubali kweli, tumeshindwa kumkubali Yesu Kristo aliyetolewa kwa ajili ya maisha yetu, aliyeletwa kama sadaka, aliyetolewa kwa ajili ya maisha yako. Bado tuamini waganga, bado tuamini wanadamu. Neno Mungu linasema kitabu cha Yeremia sura 17 mstari wa 5, utapaje amtegemea wanadamu amelaaniwa na kumfanya kuwa kinga yake, huyo mtu amelaaniwa. Nakwambia jioni leo, wewe unamtegemea waganga, wewe unategemea wanadamu, wewe unategemea kuwa nchi hii. Nakwambia jioni leo, wewe utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Utapataje kupona usipojali wokovu, usipomjali huyo Kristo aliyeletwa kwa ajili yako? Unalalamika magonjwa mengi yanakutesa wewe, umepoteza mwelekeo baba, umeacha familia yako, umekwenda nyumba ndogo, umeenda Ufanye maisha kwa watu wengine, umeacha familia yako, mke wako anateseka, umeacha mke wako, umeacha familia yako, umeenda kufanya mambo ya ajabu. Vijana leo umeacha kukubali vijana mliopewa na Mungu, mmegeuza kuwa wanawake. Nyie vijana wanaume nawaambia, leo ulimwengu wote sikia, wale ambao wamekuwa ni mashoga na sio majira ya mashoga ambao wamebadilisha miili yao na kuwa wanawake. Ayayaya, utapata kupona washoga usipojali wokovu mkuu namna hiyo, utapata kupona washoga uliojibadilisha mwili wako, umetembea na laana, umekubali kuishi katika laana, umekubali kuishi katika laana, umegeuzwa nafsi yako, umegeuzwa mwili wako na kuwa mwanamke. Utapata kupona usipojali wokovu mkuu namna hii. Wewe baba, we mama, utapataje kupona ndoa yako? Utapataje kupona usipojali wokovu wa Bwana? Maana Mungu ndiye aliyeweka ndoa, alianzisha ndoa yeye mwenyewe. Ndoa ni kusudi la Mungu. Ndoa yako itapataje kupona usipojali wokovu wa Bwana aliyeweka jioni leo maishani mwako? Utapataje kupona maisha yako ulionayo bila kujali wokovu Mungu aliyeweka mbele yako? Utapataje kupona we mama katika uchawi ulionao bila kujali wokovu uliowekwa mbele yako? Kubali Yesu jioni leo atawale maisha yako. Mkubali Yesu. Tumesikia maneno mengi yakiongelewa na wanadamu na watu wengi, lakini jioni nakuletea neno la Mungu jioni leo. Yale yaliyosikiwa, yaliyoongelewa na watumishi wa Bwana, yaliyoongelewa na malaika, tutapataje kupona tusipojali? Tutapataje kupona kanisa tusipojali neno la Mungu? Tutapataje kupona kanisa tusipokubali kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hodari? Tutapataje kupona? Aha, watu vijana, mtapataje kupona msiponyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hai? Uone Mungu anasema kwamba kila neno lina kila uasi ulipata ujira wake, na kila lolote ulitenda, kila jambo ulitenda katika dunia lina majibu na lina mshahara. Hakuna kazi isiyokuwa na mshahara na malipo. Wewe unafanya mambo mabaya, kuna malipo yako mbele yako. Wewe unafanya hila, unafanya fisadi, kuna ubaya uko mbele yako unakuja. Wewe unafanya dhuluma kwa watu, kuna malipo yako mbele yako. Ulipandalo ndio utakaolivuna, utapata ujira wako sawa sawa na unayotenda. Hey, ukamgeukia Kristo, hey, ukageukia neno la Mungu ukalishika, litawale maisha yako. Dunia imeisha, dunia imeisha, mwisho imefika mwisho. Geuka ndugu yangu, wewe mwenye shingo ngumu, wewe mama mwenye shingo ngumu, unaona wewe ni mzuri sana, unaona wewe ni mrembo sana, lakini hakuna mzuri mbele za Bwana. Simama na Mungu ndiye atakayekufanya kuwa mzuri zaidi. Simama na Bwana ndiye atakayekushepu. Simama na Mungu ndiye atakayekutengeneza ukawa mama uliye bora, kijana uliye bora, baba uliye bora, mama uliye bora. Na kusichiona leo unasikia neno hili, na kusimama chiona leo unasikia neno hili, ili uweze kuwa na amani na ndoa yako. Mkubali Kristo ili uweze kuwa na amani na ndoa yako. Mkubali Kristo jiona leo, atawale maisha yako, atawale ndoa yako, atawale watoto wako, atengeneze nyumba yako, atengeneze mume wako aliyekimbia watoto, aliyekimbia nyumba yake, aweze kumrejesha. Mungu ni wa urejesho, arejeshe familia yako, arejeshe watoto wako, arejeshe kazi yako, arejeshe elimu yako ya kijana, elimu iliyopotea Mungu akairejeshe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Bwana wa utukufu anapokwenda kukugusa jiona leo, natamani Mungu akuguse jiona leo, aguse maisha yako jiona leo, aguse kokote uliko. Kuna watu ni wagonjwa, wamepoteza tumaini, wamepoteza tumaini, tumaini lao limepotea, hawaoni kuendelea tena, hawaoni kusonga mbele tena, wanachokiwaza ni kurudi nyuma. Hawajui kwamba Kristo ndiye Bwana wa utukufu, hawajui kwamba Bwana ndiye njia kwenda uzima. Wamepoteza mwelekeo, hawajui waliwazalo, hawajui kunapokucha, hawajui maisha yao yanaendaje. Kuna watu kwenye maisha wanapoamka hawajui namna ambavyo watakaposifu maisha yao, lakini kama ukimjua Kristo, yeye atakupa maarifa, atakupa akili nzuri, atakupa maarifa, atakupa neema kama aliyonipa mimi. Nilikuwa mwenye dhambi, Yesu akanirejesha. Niliyotenda ubaya, Mungu akanirudisha, akaniokoa, akanifanya kuwa mtumishi wake. Nami nakwambia mama, jioni leo, wewe kokote uliko, nakwambia geuka. Yesu ni mwema, Yesu ni Bwana, Yesu ni mwaminifu, atakuvika utukufu, atakupa heshima iliyoinuliwa, atakupa neema, atakubariki. Wewe kijana, utu wako uliopotea, heshima iliyoibiwa, Mungu atairejesha, atakurejeshea, atakurejeshea binti heshima yako iliyoibiwa, Mungu atairejesha, atakurejeshea heshima, atakurejeshea baraka zilizoibiwa. Watu watembea na roho za uchungu, hiyo roho ya uchungu Mungu anakwenda kuiondoa.
Na kukupa amani jioni ya leo kwa jina la Yesu. Mungu akubariki unaposikia neno hili, likafanyike baraka juu ya maisha yako, likafanyike neema na baraka, likaguse maisha yako. Ngoja niombe kwa ajili yako jioni ya leo, Mungu akaguse maisha yako. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa neno lako Mungu ulisema Baba, umetuma neno ili kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Zaburi 107 na mstari wa 20. Na ameachia neno hili mikononi mwako Bwana, ukaguse watu wako, na wewe atakayesikia neno hili Baba, atakayelipokea likambariki. Bariki watu wako baba na mama uliowaita kwa majina yao. Yesu kawabariki na waachie mikononi mwako. Yule kijana anayeumwa, wengine wana kansa, wengine wana magonjwa makubwa, wengine wameumwa daktari watapona, wengine wamekata tamaa, wengine ndoa zao zimekufa, wengine tu wamekuwa na mikono mbele ya kulevya, wengine wamepotelea kwenye bangi, wengine wamekuwa ni watu ambao wamepoteza mwelekeo wao. Naomba Yesu kawaguse, naomba Yesu kawaguse, naomba Yesu kawaguse maisha yao, ukawatoa katika roho za uangamizo, ukawainua tena kwa upya Bwana, ukawabariki na kuwatunza. Neema yako ya kumika juu yao, achilia baraka na nguvu zikawa juu yao Bwana, inaachilia kibali chako, nguvu zako zikashuke, moto wa Roho Mtakatifu ukashuka juu ya mama huyo, ukashuka juu ya baba huyo ambaye yuko juu ya kitanda, wengine uchumi umefungwa, aliyefungwa uchumi, wengine kazi zao zimeharibika. Yesu kabariki, fungua tena Bwana, fungua milango Mungu ambayo imefungwa na adui. Yesu kafungue, Yesu kabariki, Yesu kaokoe, Yesu kainue, Yesu kaponye katika jina la Yesu Kristo. Nakuita Mungu aliye hai, ninakuita Bwana majeshi, nakuita Mungu mwenye uweza, nakuita Bwana mabwana, nakuita Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, hakuna Mungu kama wewe. Bariki kila mmoja Mungu, bariki vijana Baba, umetupa watoto tumezaa, lakini dunia inawachanganya, dunia inawachanganya, dunia inawavuruga, imevuruga vijana, imevuruga mabinti, imevuruga familia, imevuruga watoto. Naomba Yesu kasimame, naomba Baba kasimame, ukaokoe watu wako, okoa taifa lako, okoa jamii zetu Baba, okoa Tanzania, okoa Tanzania, okoa Tanzania, gusa Tanzania, yaliyokujia Tanzania Baba, angalia Tanzania, angalia Tanzania yetu, niache mikononi mwako na viongozi wote Baba. Yesu ukawaguse, ukawaongoze katika hekima yako na baraka zako zikawa juu yao, neema yako ya nguvu ikatawale Bwana Yesu Kristo, usinyamaze kwa rais na viongozi wote. Yesu katawale Bwana. Baba, tulinde Mungu, utondoe na magonjwa, ondoke roho za uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Nakuita Mungu wangu, nakuita Bwana majeshi, nakuita Mungu mwenye uweza. Wewe ni Mungu wa baraka, hakuna Mungu kama wewe. Asante Mungu wangu. Baba, bariki kila atakayesikia Baba, atakayesikia mambo haya, Yesu kawabariki, Yesu kawaponye, Yesu kawainue, Yesu kawatende mema, Yesu kawaguse Bwana, Yesu kawatende Bwana. Tenda jambo jipya, tenda jambo jipya Mungu wangu, tenda jambo jipya kwa watu wako, achilia neno jipya jioni ya leo, ukawaguse Mungu, ukawape tena faraja. Wengi wamekosa faraja, wengine wamekosa pa kuwafariji, wengine wamekosa kuwatia moyo, watu wamekata tamaa. Baba ukawarejeshe tena, Baba ukape nguvu mpya, Yesu ukape nguvu mpya, ukarejeshe tumaini jipya kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba, wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni Mungu wa pekee. Kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki, barikiwe sana. Naitwa Pendo John, nimetokea kanisa la Shaddai, PCEA Shaddai, ninatokea Bunju Beach. Wewe Mungu akubariki sana. Umesikia sauti hii, Mungu akubariki, Mungu akutie moyo, Mungu akuzidishie amani iliyopotea. Ni mfalme amani, yeye ni Bwana, ni mama watoto na ndoa. Namtumikia Kristo aliyeniokoa. Nimeona hii dunia imeshachosha, dunia imechosha, dunia imechanganya wengi. Nimemkimbilia Yesu Kristo, ameniokoa, amenipa nguvu, amenipa kibali, namtumikia Bwana. Na Bwana hata afya yangu ni kwa sababu ya Yesu Kristo, amenirejeshea, amenipa amani, amenipa nguvu. Na ubarikiwe sana. Na utakapokuja kwa Yesu utakuwa kama mimi, mama mwenye amani, mwenye furaha, namtumikia Bwana Kristo.
Nimetokea Bunju A, mtaa naoishi mtaa wa Bunju Beach. Ni kiongozi mchungaji nasemea kanisa la Shaddai, PCEA Shaddai. Nakukaribisha wewe baba, wewe mama katika kanisa hili. Tuna vipindi vyote kuanzia Jumanne wa mama, tupo pale tukimwomba Bwana, tukimwabudu Mungu, tukiomba tupee shida zetu mbele za Mungu. Jumatano saa 10 tuna ibada na maombi mahali hapa kanisani.
Watu wanafunguliwa, watu wanaponywa magonjwa. Siku ya Alhamisi tuko mahali hapa, naombea watu mmoja mmoja, wao ambao una shida ya magonjwa njoo, Yesu atagusa maisha yako. Siku ya Ijumaa tuna maombi saa 10 hadi saa 12, ni maombi na maombezi kwa kila mwenye mahitaji. Na siku ya Jumamosi ni siku ya mazoezi, na siku ya Jumapili karibu sana ibada Bible study saa 3 hadi saa 4, na ibada kuu inaanza saa 4 na nusu hadi saa 7. Na Mungu akubariki sana, ninakupenda ndugu yangu, njoo tumwabudu Bwana. Usisikize waongo wanasema kwamba hakuna wokovu, nakwambia wokovu upo. Yesu Kristo yupo kweli, na hukumu ipo, na moto upo, na mbingu ipo. Kwa hiyo usipotee kwa danganywa na watu wasiokuwa na ufahamu bora kwamba hakuna wokovu, eti wokovu mpaka ufe. Hakuna wokovu usubiri kifo. Wokovu ni sasa. Anza wokovu sasa, alafu kifo ni baadaye. Maana kila moja ni safari, tuko kwenye safari. Bado usije kusubiri siku ya safari ndio anza kujiandaa. Jiandae mapema kabla ya safari yako. Andaa nauli, andaa kata tiketi, chukua nguo zako peleka kwenye begi, funga safari. Na ndivyo wokovu tulionao. Weka na Mungu ndani ya moyo wako, mchukue Yesu Kristo akaenda moyoni mwako na akili kichwani timamu kichwani mwako, na pesa Yesu alikubariki na weka mfukoni mwako, alafu nambarikiwa na Bwana. Na Mungu akubariki sana.